Jaribu kufikiri na kukumbuka ni mara ngapi umewahi kusikia wachungaji, watumishi na walimu wa neno la Mungu wakikaripia, wakikemea na kuonya vikali kuhusu dhambi ya uzinzi? Ni mara ngapi umewahi kusikia wachungaji, watumishi na walimu wa neno la Mungu wakisema vibaya dhidi ya kukutana kimwili kabla ya ndoa? Ikiwa unaendelea kufikiri kuhusu idadi,nikuulize tena, ni mara ngapi mtu wa Mungu umewahi kusikia wachungaji, watumishi na walimu wa mafundisho ya neno la Mungu wakisema kwa uzuri kuhusu tendo hili lenye picha na mpango wa Mungu kwa mwanadamu? Ni mara ngapi umewahi kusikia wachungaji ndani ya makanisa wakifundisha kwa wazi bila kificho kuhusu makusudi na mpango wa Mungu katika tendo hili la ndoa, katika mambo ya kujamiiana au kukutana kimwili, wakihusisha zaidi sana neno la Mungu kama sehemu ya uthibitisho na marejeo ya kweli ya Mungu kwa mwanadamu? Maandiko matakatifu yanaeleza kwa uwazi bila kificho ya kuwa kujamiiana au tendo la ndoa ni moja kati ya mpango ambao Mungu alimpa mwanadamu katika kuendeleza uumbaji. Ukweli ni kwamba kukutana kimwili au kujamiiana baada ya dhambi ilipoingia imelibadili tendo hili maana yake. Imekuwa ni tendo lisilofaa, tendo linaloweza kumpa mtu kujiona na hatia, tendo linaloweza kumfanya mtu kuishi maisha ya woga, hofu na wasiwasi, tendo ambalo limegharimu maisha ya watu. Japo kujamiiana ni kitendo kinachoupa mwili raha ya kiwango cha juu sana kuliko kitendo chengine kinachofanyika katika mwili wa binadamu, lakini ukweli ni huu wa ajabu, ama ukweli ni huu wa kushangaza. Si wanandoa wote ambao wanakutana kimwili huwa wanafikia katika kilele cha raha au kilele cha kuenjoy pamoja kama wanandoa, kama watu waliopewa mamlaka na ruhusa ya Mungu kukutana kimwili. Ukweli ni kwamba ziko sababu nyingi zinazopelekea kutokea kwa hali hii, yani wanandoa wanapokutana kimwili kutofikia kiwango cha raha au kutofikia kilele cha raha wakati wa kukutana kwao kimwili. Basi katika sehemu hii ya nne nimekusudia kukujuza mambo matatu makubwa muhimu, mambo matatu makubwa muhimu ambayo ni msingi wa raha ya chumbani kwa wanandoa. Na iwapo utaweka mambo haya katika matendo, iwapo utayafanya mambo haya katika matendo, ni matumaini yangu maisha yako ya kukutana kimwili wewe na mwenza wako yanaweza kubadilika kabisa. Basi mkaribishe na mwingine darasani. Mimi ni rafiki yako katika Kristo Yesu, mchungaji na mwalimu Emmanuel Mganga. Karibu katika sehemu hii ya nne ambayo nitakwenda kuainisha mambo matatu ambayo ni msingi wa raha ya chumbani kwa wanandoa. Jambo la kwanza linaloweza kubadili maisha ya wanandoa ya kukutana kimwili, yani wakati wa kujamiiana au wakati wa kushiriki tendo la ndoa, ni mazungumzo. Ndiyo, mazungumzo ni jambo namba moja ambalo linaweza likabadili kabisa taswira nzima ya wanandoa wanapokutana kimwili, kiasi cha kuwasaidia kuweza kufikia kilele, kuweza kufikia utoshelevu wa kila mmoja kwa mwenzake. Mazungumzo ni nguzo muhimu katika mahusiano. Mazungumzo ni nguzo muhimu katika ndoa. Mazungumzo ni tiba ya migogoro na changamoto zote katika mahusiano au ndoa. Mazungumzo ni kiungo muhimu kinachoweza kujenga furaha katika mahusiano au ndoa. Mazungumzo ni msingi wa amani katika mahusiano au ndoa. Mazungumzo huongeza upendo na furaha kwa wanandoa. Ukweli ni kwamba mazungumzo yanaweza kuchochea, mazungumzo yanaweza kuchangia kwa kiasi kikubwa kubadilisha kabisa taswira kwa wanandoa linapokuja swala la kukutana kimwili au jambo la kushiriki tendo la ndoa. Ni vyema kwa wanandoa kuwa na utamaduni au kujenga utamaduni wa kuwa na mazungumzo ya wazi bila kuficha, na mazungumzo hayo yangeweza kuwa mazuri iwapo yatazingatia maeneo haya machache yafuatayo. Eneo la kwanza ni uhitaji. Kuwa na utamaduni wa kuzungumza bila kificho, utamaduni wa kuzungumza bila kuficha na mwenza wako ya kwamba unao uhitaji wa kimwili ambao unatamani aweze kukupa utoshelevu katika uhitaji wako. Kile kitabu cha Wimbo Ulio Bora, ile sura ya 4 ule mstari wa 9 na wa 10, andiko hili linaweka kwa uwazi kabisa tena bila kificho Kuhusu hamu ya watu hawa wawili wakitafutana huku na huko ili waweze kutimiziana mahitaji yao. Mazungumzo ni nguzo msingi. Mazungumzo ni nguzo ya msingi kwa wanandoa. Basi jenga utamaduni wa kuzungumza na mwenza wako bila kificho. Ni kitu gani unapenda mwenza wako akufanyie kabla ya tendo la ndoa? Ni kitu gani usichopenda mwenza wako akufanyie kabla ya tendo la ndoa? Zungumza bila kuficha kitu unachokipenda mwenza wako akufanyie wakati mnaposhiriki tendo la ndoa. Lakini pia zungumza kile ambacho hukipendi mwenza wako akifanye wakati mnashiriki tendo la ndoa. Zungumza bila kificho, zungumza kwa uwazi kabisa na mwenza wako ni sehemu gani ya mwili ambayo unapenda akushike, ambayo inakupa msisimko wa kiwango cha juu sana na kukusaidia kufikia kiwango cha utoshelevu kwa haraka. Zungumza bila kificho, kwa sababu asiyezungumza hawezi kujua uhitaji wa mwenzake. Asiyezungumza ni vigumu sana kufikia kiwango cha utoshelevu wanapokutana kimwili. Basi pata kufahamu, mtu wa Mungu, mazungumzo hayakuanza na wewe. Biblia inatoa mifano kadha wa kadha ya watu ambao walikuwa ni wanandoa, ya watu ambao walikuwa na mahusiano, na watu hawa walikuwa na wasaa wa kuzungumza kuhusu shauku, kuhusu uhitaji wao katika jambo la kukutana kimwili au katika kushiriki tendo la ndoa. Kwa mfano, Biblia inataja habari ya mwanamke aliyeitwa Sara ambaye alikuwa ni mke wa Ibrahim, ambaye alikuwa mara kadha wa kadha akipata wasaa wa kuzungumza na mwenza wake kuhusu hamu ya kupata mtoto. Lakini si hivyo tu, hata kitabu kile cha Samueli wa kwanza kinaeleza habari ya wanandoa wawili, Hana pamoja na mume wake, kuhusu shauku ya kupata mtoto. Si hivyo tu, Biblia imesheheni mifano kadha wa kadha. Basi niandikie katika komenti hapo chini mifano ambayo nimeshindwa kuitaja katika sehemu hii ya mazungumzo, ambayo unaamini kabisa watu hawa au wanandoa hawa wawili nao walikuwa na wasaa wa kufanya mazungumzo kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo walikuwa wanayahitaji yatokee katika sehemu ya mahusiano yao. Niandikie katika komenti hapo chini na Mungu akubariki sana. Ni vema lakini kuzingatia aina ya jinsi unavyofikisha ujumbe wako wakati wa kuzungumza. Basi ni vema ukachagua maneno ya kuzungumza na mwenza wako, ni vema ukachagua wakati sahihi wa kuzungumza na mwenza wako. Usizungumze kitu ambacho hukipendi mwenza wako akufanyie, pengine wakati mnashiriki tendo la ndoa akiwa na hasira. Tafuta namna ya kumfikishia ujumbe ambao utamfanya ajisikie salama, utamfanya ajisikie ya kwamba mapungufu yake aliyonayo, kitu ambacho hukipendi kutoka kwake, kinaweza kuwa ni kitu kizuri ambacho akichukua uamuzi wa kubadilika, akichukua uamuzi wa kufanya mabadiliko, basi kinaweza badilisha taswira nzima ya kukutana kwenu kimwili au kushiriki kwenu tendo la ndoa, na kila mmoja kufikia kiwango cha utoshelevu sawasawa na uhitaji wa mwenzake. Jambo la pili linaloweza kuwa ni msingi wa raha ya chumbani kwa wanandoa, jambo ambalo linaweza likabadilisha kabisa taswira nzima ya wanandoa wanapokutana kimwili, kiasi cha kumfanya kila mmoja kufurahia katika kushiriki tendo la ndoa, ni ubunifu. Ndio, ubunifu ni jambo namba mbili au ni jambo la pili linaloweza kuongeza ladha ya wanandoa wanapokutana kimwili.
Je, Biblia inasema nini kuhusu ubunifu? Je, Biblia inasema nini kuhusu ubunifu wa wanandoa watakaoamua kuutumia wakati wa kujamiiana? Je, Biblia inapinga kuhusu ubunifu wa aina yoyote ambao wanandoa wenyewe wameamua kuutumia wakati wa wanapojamiiana au wakati wanapokutana kimwili? Je, Biblia inayo maelekezo ya aina hiyo? Inayo vifungu, inayo mistari ama sura zinazoeleza kwa wazi kuhusu kupinga au yamkini kukataza kabisa kuhusiana na habari ya wanandoa wanaotamani kuongeza jambo fulani wakati wanapokutana kimwili? Fahamu ya kuwa kujamiiana si tendo la aibu. Kujamiiana ni tendo ambalo Mungu amempa mwanadamu kama zawadi, ikiwa ni sehemu yake ya mpango katika kuendeleza Uumbaji. Basi fahamu ya kuwa Biblia haipingi habari ya ubunifu, Biblia haikatazi ubunifu wa wanandoa watakaoamua kufanya wakati wa kukutana kimwili, lakini ni vyema basi kwa wanandoa wakazingatia ubunifu wanaotaka kuutumia ama ubunifu wanaotaka kuufanya wakati wa kukutana kimwili, ukazingatia mambo haya matatu yafuatayo. Moja, ukazingatia usalama wa kiafya baina ya mtu mke na mtu mume. Ubunifu watakaoamua kuufanya wakati wa kujamiiana au wakati wanapokutana kimwili, basi huo ni ubunifu ambao utaendelea kuwafanya wawe salama kiafya kwa maisha yao ya mbeleni au kwa maisha yao yajayo. Lakini jambo la pili la kuzingatia sana katika ubunifu wa watakaoamua wanandoa kufanya wakati wa kukutana kimwili, ni vyema basi ubunifu huo ukawa ni maridhiano baina ya pande zote mbili, yani baina ya mtu mke na mtu mume. Ubunifu huo ni jambo ambalo mtu mke au mtu mume ataliridhia kufanyiwa au kumfanyia mwenzake. Hayo ni mazungumzo ya wazi kuhusiana na kitu ambacho wawili hawa, yani mtu mke na mtu mume, watakuwa wameridhia kukifanya wakati wa kujamiiana. Lakini tatu na mwisho kabisa, ubunifu liye ni jambo ambalo litamfanya kila mmoja kulifurahia na wala lisiwe jambo ambalo litamfanya mtu mke au mtu mume kuliona kama chombo cha starehe, kuwa ni jambo ambalo litamdhalilisha utu wake au ni jambo litakalomfanya ajisikie vibaya wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Basi fahamu kuwa ubunifu si dhambi, bali ubunifu ni kiungo muhimu kinachoweza kuongeza ladha ya tendo la ndoa kwa wanandoa wawapo chumbani. Ni vyema basi kwa wanandoa kulizingatia jambo hili ya kwamba ubunifu unao mchango mkubwa wa kubadilisha maisha yao ya kujamiiana ama kukutana kimwili.
Jambo la tatu na la mwisho ni hili: kukabiliana na changamoto zinazoweza kupunguza ufanisi wakati wa tendo la ndoa. Hili ni jambo la tatu na la mwisho ambalo linaweza kubadilisha maisha ya wanandoa wakati wa kujamiana au wakati wanapokutana kimwili. Ukweli ni kwamba ndoa si tambarare. Ndoa ni milima na mabonde, kupanda na kushuka, furaha na huzuni, joto na baridi, amani na magomvi. Ukweli ni huu tena unaoshangaza kuhusu nyakati. Nyakati ngumu huwa hazijawahi kuisha, ila nyakati ngumu huwa hazidumu. Kila kipindi kinachopita katika ndoa huwa hakikai milele, huwa ni kipindi kinachokuja kwa muda na baadaye kinapita. Kipindi cha huzuni kinakuja kipindi cha furaha. Baada ya kipindi cha magomvi kinakuja kipindi cha maelewano na amani. Mapishano hayawezi kuisha katika ndoa, lakini katika eneo la kujamiana ziko changamoto ambazo kimsingi huwa ni changamoto zinazoathiri kabisa na kupunguza ule ufanisi wa watu hawa wawili, yani mtu mke na mtu mume wakati wa kujamiana. Basi fahamu ya kuwa nyakati kama hizi huwa hazijawahi kukaa milele katika ndoa. Ziko changamoto zinazopunguza ufanisi wakati wa kujamiana, ambazo hizi changamoto iwapo zinatafutiwa tiba, zinatafutiwa ufumbuzi kwa haraka, basi maisha ya kukutana kimwili au maisha ya kujamiana kwa wanandoa huwa yanabadilika, yanabadilika kiasi kwamba kila mmoja anaweza kufikia utoshelevu na kilele cha raha wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Na haya ni baadhi ya mambo makubwa matatu ambayo huwa yamekuwa yakijirudia katika eneo la ndoa, zaidi sana katika eneo la kujamiana. Changamoto ya kwanza inayoathiri ufanisi wa wanandoa wakati wa kujamiana ni jambo la afya, na afya inaweza ikashambuliwa na magonjwa au afya inaweza ikashambuliwa na mtindo mbaya wa maisha. Fikiri kuhusu mwanaume aliye mraibu wa pombe au matumizi ya nicotine kama bangi au sigara. Fikiri pia na aina ya mwanamke ambaye pengine amekuwa na uraibu wa pombe au kuvuta sigara. Wawili hawa afya zao haziwezi kubaki kuwa salama. Kadri mtu anavyozidi kuwa mraibu kwa muda mrefu, ndivyo afya yake inavyotetereka, ndivyo afya yake inavyozidi kushambuliwa. Na afya inaposhambuliwa, basi hata eneo la kujamiana, hata eneo la kukutana kimwili hushambuliwa pia. Mtu asiye na afya iliyo bora huwa anakuwa na uwezo mdogo sana wakati wa kujamiana au wakati wa kukutana kimwili kulinganisha na mtu mwenye afya bora. Mtu mwenye afya bora, mke au mume, huwa ni mtu ambaye mifumo yake mingi ya mwili huwa inafanya kazi sawasawa, hivyo ni rahisi kufikia kiwango cha raha na utoshelevu kuliko mtu ambaye mume au mke asiye na afya iliyo bora. Lakini jambo jingine la pili ambalo ni changamoto kubwa ni swala la umri. Umri ni changamoto nyingine ambayo kimsingi ni changamoto ya kutiliwa manani kwa wanandoa linapokuja swala la kujamiiana au kukutana kimwili. Ukweli ni kwamba kadri umri unavyozidi kwenda, kuna mmoja anapunguza ufanisi, kuna mmoja uwezo wake wa kushiriki tendo la ndoa unakwenda ukipungua, lakini kuna mmoja eneo lake la kukutana kimwili huwa linabaki kuwa na nguvu, huwa linabaki kuwa na uhitaji zaidi. Kwa mfano, mume kadri umri unavyozidi kwenda, kiwango chake cha testosterone ambayo ni homoni muhimu katika mwili inayoratibu mifumo mbalimbali na kumpa utambulisho mwanaume, kiwango hichi kinakwenda kikipungua. Hivyo kiwango hichi kinavyokwenda kikipungua, hata pia shauku na matamanio ya kukutana kimwili huwa yanapungua. Lakini kwa mwanamke ni kinyume chake. Kadri umri unavyozidi kwenda, anapofikia katika hatua za kuingia katika menopause, ujasiri na hofu ya mambo mbalimbali katika maisha huwa inapungua. Kwa hiyo hata na uhitaji wake kukutana kimwili huwa unakuwa mkubwa kulinganisha na kipindi ambacho wanawake wengi huwa wanaathiriwa na mizunguko ya kila mwezi. Kuna wengine wanakuwa na hasira, kuna wengine wanakuwa na wasiwasi, kuna wengine ni hali ambayo ina waharibu zaidi katika swala la hisia na kufikiria, huwa hawataki kabisa kukutana kimwili au hawataki kabisa kuwa karibu na watu na kuchangamana. Hivyo basi changamoto kama hizi endapo zitatatuliwa au zitakuwa zinafahamika kwa wanandoa, basi wanandoa wanaweza kuwa na mpango mkakati wa kila mmoja kutambua kwamba kiwango chake cha kushiriki tendo kinakwenda kikipungua na mmoja kiwango chake cha kushiriki tendo kinakwenda kikiongezeka. Basi wawili hawa wanaweza kuja na mpango mkakati unaoweza kuwasaidia kila mmoja kumtosheleza mwenzake au kila mmoja kuwa na mpango wa kukidhi mahitaji ya mwenzake. Changamoto nyingine ya tatu ambayo inaweza ikajadiliwa na wanandoa na ikaleta mabadiliko makubwa katika maisha yao ya kujamiiana ni habari ya uwezo. Sex is an art. Kujamiiana ni sanaa ambayo mtu anaweza akajifunza na kumasta na kuwa mahiri. Hivyo kwa wanandoa, iwapo kuna changamoto katika eneo la ubunifu kama kikwazo ama zuio linaloweza kuwafanya wawili hawa wanapokutana kimwili wasifikie kiwango cha raha na utoshelevu, basi ni vema kuijadili changamoto hii na kuona ni namna gani mabadiliko yanaweza yakatokea, mabadiliko yanaweza yakaleta raha ya kila mmoja kumfurahia mwenzake watu hawa wanapokutana kimwili.
Basi kipekee na kushukuru sana wewe mtu wa Mungu ambaye tumekuwa pamoja tangu sehemu ya kwanza ya mafundisho haya mpaka hii leo imekuwa ni sehemu ya nne ambayo tumekuwa tukieleza na kufafanua kuhusiana na mambo matatu makubwa ya muhimu ambayo ni mhimili wa ladha ya tendo la ndoa kwa wanandoa wawapo faragha. Mambo haya matatu iwapo utayaweka katika matendo, basi ni matumaini yangu yataweza kabisa kubadilisha maisha yako ya kukutana kimwili na mwenza wako. Niandikie kitu ambacho umeendelea kujifunza katika darasa hili, niandikie katika comment hapo chini ni kitu gani ambacho unatamani basi upate kukisikia kama sehemu ya mafundisho katika darasa hili. Mimi ni rafiki yako mchungaji na mwalimu Emmanuel Mganga. Mpaka mema na masaa mwingine, amani ya Bwana iwe pamoja nawe.